Tiba ya kufa alilisa bado utapitwa na vitu adimu.
Chini walikuwa wanatumikia timu zao halisi. Akiongoza
Unataka
wakati naendelea kuzungumzia wachezaji wanajuana. Atletico de Lutumbi nafasi ya tatu wanaigeuza kwa goli, wanatangulia na ni jezi nambari 10 kama sitakuwa sijaona vizuri. Atletico de Lutumbi kutoka Rio Kimondo Forest.
bila shaka mambo hajawaendea vile ambavyo walikuwa wanahitaji. Sasa control vizuri kabisa, yule nani anapoteza mpira sasa, anakuchukua Ezekiel Mazembe anaingiza kumtafuta Mashui, anapiga ana control, anapoteza mpira sasa, na ni mpira ambao refa anacheza mpira sasa. Saluma Naota mpira pembeni kule sasa kwake Humphrey. Haya, ingiza mpira kumtafuta nani? Daniel Gogo. Haya, pembeni kule sasa anachukua break kumtafuta nani? Charles hizo anapiga chenga pale, Charles hizo anapiga chenga nyingine, Charles hizo anakumbana na kisiki pale vizuri kabisa yule center half yule ni Cosmos Maenge yule sasa. Anachukua Jackson Malembe sasa anapoteza mpira sasa. Haya, anawekewa chini sasa, anaingia vizuri Charles hizo anapiga chenga bado, Charles hizo anakwenda anakata. Anapoteza nafasi. Anasukuma mtu bado anapambana vizuri kabisa yule nani? Bernard Ngoto yule anakimbia Afro anatolewa nje mpira sasa kwa kurushwa. Pembeni kabisa kule dakika 44 hii, sikiliza hiyo langoni kuelekeza katika lango la Kimondo 2020. Lutumbi anatakata kweli kweli katika dimba hili hapa la haya. Unaingiza mpira mmoja mzuri pale kwa kichwa mwamuzi pale line 2. Huyu ni Laurent Maluemba kumaanisha kwamba hii ni offside ile. Haya. Anakwenda Brex Mpamba sasa, anakwenda anapiga vizuri kabisa, anakwenda anachukua ile Bernard, inapigwa pasi nzuri kabisa ya kibao pale na Humphrey ule bado unakwenda nje na unakwenda kucheza.
Lakini wameshindwa kuyatumia. Na ni kwa nini wameshindwa kuyatumia Kimondo? Kwa sababu Lutumbi wameweza kubadilisha aina ya mfumo ambao unaweza kadhani wameingia nao, wameweza kuua beki moja ya wachezaji ni kama wamepaniana, yani kutoka wameambiana kwamba sasa leo ngoja tubadilishane, na ndio maana unaona kadi zinatoka ambazo hazitakiwi, lakini bado kadi nyekundu kama hizi sana kadi nyekundu.
Wanakuja ni wachache. Unavyorudi hapa tunakuwa
Sawa, mimi nikushukuru sana, tuungana nawe baadaye baada ya kipindi cha pili kumalizika. Mimi niwashukuru sana hapo studio, mimi naitwa Eze Sports, lakini yupo Scopa TZ mwana wa Masebo. Himidiwe Kabuje, tuko hapa tukiendelea kurusha mchezo live. Mchezo huu kumbuka ni Kimondo 2020 dhidi ya Lutumbi FC na Lutumbi Del Club wanajiita hivyo na wanaongoza sasa hivi mabao 2.
Atletico de Lutumbi.
Aha. Wanaongoza mabao 2.
Inawezekana kule kuna bundi au huku inawezekana mbingu ndo zinafunguka vizuri. Na yote yote kwa yote lazima tupate mtu atakayeingia nusu fainali, na msimu hapa mwenzake tayari ashatangulia ni Harambee.
Kutoka pale inapigwa kona sasa juu juu katika lango la Lutumbi na gongo
Kabisa pale yule ni Shadrack Nyungu.
Mashabiki wenyewe wanajua kumpigia makofi, alikuwa amezingirwa zingirwa, lakini kile kichwa kilicho
Kuelekeza katika lango la Kimondo 2020. Sikiliza hiyo. Anacheza kona moja nzuri ndani pale, inakwenda na gonga kwa kichwa, inaachwa bado uko juu mpira sasa. Haya, bado unakwenda unagonga kwa kichwa, unaondosha katika hatari, unapiga tik tak ya kinyuma nyuma pale, unakwenda unakatika, unakwenda
Dhamini huu wakubwa kwa Onesmo Product, urembeshaji wa bidhaa za ngozi, wallet sendo pamoja na mikanda.
Tuwajuze tu wasikilizaji kwamba baada ya kumalizika kwa nusu robo fainali ya mwisho hapo kesho, itakuwa ni siku ya Jumamosi. Jumapili kutakuwa na mapumziko na Jumatatu Skopa tunarudi dimbani hapa.
Kutakuwa kuna mechi ya kirafiki. Eneo mpira umemalizika, wale vijana wa Lutumbi hatimaye wamelipa kisasi.